Paula arudi rasmi kuishi nyumbani kwa baba yake P-Funk Majani, na hii ni baada ya maelewano walioyaweka kati ya Kajala na P-Funk Majani. Unaambiwa P-Funk Majani yeye hana baya na mtoto wake Paula na tayari yuko radhi naye. Amesema yeye muda wote atakaojisikia kurudi kwake arudi, na Paula mwenyewe kwa maneno yake amesema P-Funk ni baba yake na yeye hana lolote la kupinga, kwani tayari anampenda baba yake na muda wote ule ajiandae, Paula anaweza akarudi nyumbani kwao na kuendelea kuishi na baba yake na waweze kusuluhisha ugomvi wote. Unaambia basi maneno haya yamefanya Kajala pamoja na mwenyewe wa mumewe kwa sasa hivi ambaye amemweka kwenye siri mwenyewe, inasemekana ni Mnigeria huko, wameweza kumsifia sana Paula kwa kitendo cha kutoweza tena kuweka mabifu kati yake na baba yake na kuelewa kwamba yule ni baba yake mzazi, kwani kipindi chote alikuwa kama ana bifu fulani hivi, lakini sasa hivi mambo yamekaa sawa sawia. Tumeona mastaa mbalimbali wakina Lulu Diva, wakina Nandy, bila kusahau kina Zailisa na wastaa kina Malkia Karen, wote wamekuwa wakimpongeza Kajala kwa namna ambavyo amekuwa akiishi na mtoto wake, na hii inaonyesha kwamba mama ameweza kumconvince na kumshawishi mtoto wake bwana aweze tu kuweka sawa mambo yake na baba yake, kwani yeye mwenyewe Kajala tayari alikuwa tayari wameshaanza kuongea na mume wake, lakini ilikuwa ni bado tu kwa upande wa Paula. Bwana, maneno haya bwana amewafikia mashabiki pia, na mashabiki nao wameweza kumpongeza Kajala pamoja na Paula mwenyewe kwamba ni vizuri bwana mtu kuweza kuelewana na mzazi wake, kwani mzazi ndio kila kitu bwana kwenye maisha haya duniani, mambo mengine tu yanatudanganya. Hayo ni maneno ya mashabiki na komenti zao, lakini pia na ushauri kutoka kwa mashabiki. Lakini pia tumeweza kumuona Juma Lokole, mtu wa karibu kabisa na kina Paula, naye pia ameweza kuwaongelea vizuri na kuwazungumzia vyema kabisa Kajala pamoja na Paula na hata P-Funk Majani mwenyewe, producer wa Bongo Records, naye pia waliweza kuwazungumzia vizuri na kuwaweka sawa na kumsihi na kumtaka Paula bwana aweze kuelewana na baba yake tena kama ilivyokuwa mwanzoni, na wakae sawa na arudi nyumbani kwa baba, maisha yakaendelee kama ilivyokuwa. Bwana, sasa hiyo ndo trending ya mjini sasa hivi. Kama ulikuwa hujaiona, unaweza ukapita kwenye page za Instagram za kwake Paula, Kajala pamoja na hata P-Funk mwenyewe uone picha ambazo wamepostiana na kuweza kurudisha tena mambo nyuma bwana, ili kupata na kuweza kukaa nasi pamoja kwa story zote nzuri nzuri na trendi zote za mjini, taarifa zote za moto. Wewe gusa tu neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa mtu wa kwanza tutakapokuwekea tu video mpya kila siku hapa hapa, wewe utakuwa ndo wa kwanza kabisa kuipata ama kuisikia video hiyo na uweze kuenjoy nayo bila kusahau kuweza kufurahi. Lakini pia usisahau kulike, kushare na kudondosha komenti yako hapo chini. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa umetisha kinoma noma kama mdau wa Mashamsham.